Kuna mpenyo ambao umetokea kwenye maisha ya familia wakafikia hapo walipo. Lolote linaweza kutokea wapendwa, hatupo salama. Mimi nimekaa na vijana wengi. Nimekaa na watoto watano, mmoja kila kidato alisoma shule yake. Tena junior seminar. Seminary kila kidato shule yake. Form 1 shule yake anafukuzwa, form 2 shule yake, hakuna kukata tamaa. Form 4, form 3 hakusoma kabisa, wamemkataa. Nikamwombea Kidugala Seminary, wachungaji wakamkubali. Form 4 division 2, form 6 division 2, University of Dar es Salaam, anasoma masters size. Shetani aone mtu asiyekuwa na akili. Ukiona maisha yako mteremko, basi shemeji, shetani mchumba wako. Kama sio mchumba wako, mapambano ni lazima. Au shemeji yako shetani. Naitwa mchungaji Rich Billionaire, mchungaji Richard Jackson Hananja. Kwa hiyo najiita billionaire, sio wa mane, hata billionaire wa afya. Kuna watu wako ICU wanatamani kuwa na hela lakini hawezi kutoka. Billionaire wa afya pia. Wa afya na akili na handsome babu wa urembo. Wewe vipi? Sio bilionea mpaka hela. Unaweza kuwa bilionea hali tete, uko prison. Uko huru, wewe ni bilionea. Biblia inaandika kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Wakati mwingine lazima nijitabirie mema kwenye maisha yangu. Mimi nataka nyonge wala umaskini. Nahitaji maisha ya kusonga mbele, roho ya kustawi. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Anazungumza kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na 17, yeye atakuwa mti mbichi katikati ya jua, machipukizi yake yataenea kwenye bustani yake na mizizi yake itasonga songa chuguu. Haijalishi uko wapi, lazima roho ya kustawi itembee nawe. Amen. Hatuhitaji madeni hapo. Wamezinga umbwe kwa kisasa, maisha yametosha mpaka unasahau ulianzia wapi. Inatosha. Wanasema mchungaji ututembelee. Kwa hiyo saa hizi nimeanzisha taasisi inayoitwa Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya, mashoga na madada poa. Nilienda mahali nikakuta mashoga 100. Wewe ukipata nafasi muombe Mungu. Yule bosi wao katibu amevaa blouse, ana PhD, anapata mshahara na Wamarekani milioni 4 kwa mwezi. Ameandika mradi wa milioni 400. Mke wangu amelia, wakampa 350,000 akalilie nje. Mimi nimezungumza nao masaa matatu, amenipa milioni 1. Na wamepanga kwenye hoteli wako 100, wanalipa 100,000 moja kila mmoja. 100. Wana hela, wamemwaga milioni 50 kwenye meza. Wanagawana keshi milioni 50, wamezifuata airport. Kwa hiyo sio jambo la mzaha, hatuko salama wapendwa. Zaburi ya 40 mstari wa 2, tazama natembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu. Ukipata nafasi ya namna hii mtukuze Mungu. Tukusanyike pamoja, tuombe pamoja kwa ajili ya vizazi vyetu. Tusimame kama manabii, tutabiri kizazi chetu kisonge mbele. Namshukuru Mungu nyinyi ambao mmekuja. Na kesho kutwa nasafiri kwenda Arusha. Nimealikwa Geita, nimealikwa Kahama, nimealikwa Kondoa, nasonga mbele. Nimealikwa nje ya nchi, nitaenda tu, nitawatemea mate Dodoma, mtafikiri mvua kumbe mate yangu. Naruka na ndege hapa. Maisha bado yapo mpendwa. Amen. Hakuna ajira, kazi zipo. Tanzania kiwanda, domo langu ndio kiwanda. Uking'oa meno umeniua. Hamna kazi. Nani kasema hakuna kazi? Hakuna ajira. Hata MC pia huwezi. Uandiki bango kubwa International MC, watu watakuja tu wenyewe. Hamna hela ya bure ya maombi, hakuna hela ya bure. Hakuna nyumba ya maombi, fanya kazi. Anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Hakuna kazi, hakuna kitu cha bure. Maombi yanakutia moyo tu. Yule anayekuombea akimaliza anakupuna buku mbili yako ya sadaka. Angekupa hela. We vipi? Lakini bibi mimi mlezi wa taasisi ya watoto wadogo wanaotelekezwa na kutupwa inaitwa Real Life Ministry, iko kule Buza. Mimi mlezi wa kituo kinaitwa Hananasifu Orphanage Center. Wanasoma bure form 1 mpaka form 4, kipo Mkuranga.
Lakini pia mlezi wa Testimony College, inafundisha maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na unesi. Mimi mlezi wa taasisi ya wazee Tanzania. Mimi mlezi wa taasisi inaitwa Mother of Mercy Foundation. Hiyo ni shule pia, lakini taasisi ya mazingira. Tumepewa kilomita 4 bonde la Msimbazi kupanda miti. Lakini juzi tumeanzisha boxing, klabu ya boxing, Mother of Mercy Foundation. Mimi mlezi. Baada ya Panya Road kutukaba wakapigane wenyewe wapate hela. Wakipigana wanachoka, sio watupige sisi, wapigane wenyewe. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria, napanda mahakamani na mawakili wangu msomi Mushi na Silayo, mawakili wasomi kwa ajili ya wajane wanaonyang'anywa mali zao, kwa ajili ya walangada na walandumu mateja, napanda mahakamani. Mimi rais wa chama cha bodaboda, mawakili wa bodaboda na bajaji. Mimi mlezi wa chama cha madaktari na manesi na mafamasia. Sijui hata kidonge kimoja, mimi mlezi wao. Mimi mlezi wa mgahawa wa mateja ugali jero mboga kwenu. Mimi mlezi wa Sober House najenga kule Kibani, nimenunua ekari 10 najenga Sober House kwa ajili ya wanandumu na ngada. Mimi mlezi wa taasisi ya afya ya akili. Juzi nimechukua cheti chake hapo. Wale ambao wamevurugwa kwenye maisha ya afya ya akili, mimi muasisi na mlezi wao. Nina taasisi nyingi nasonga mbele. Nipo kwa ajili ya jamii, hakuna kukata tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yupo mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Watoto wetu lazima watoke kwenye mateso hayo. Hakuna changada wala ndumu, hakuna alosto. Kwa Mungu inawezekana, na ninaishi nao nyumbani. Kule Kigogo niliwakusanya wa Kigogo, wa Bagamoyo na Morogoro Msamvu, nikawapandisha Diamond Jubilee. Wananiibia, hamna shida. Wameniibia milioni 2 pale, nikamwambia nirudishie langu iliyobaki, maisha yanaendelea. Wao ni bora kuliko hela. Pale Kigogo walinipiga 800,000, nikawapa zawadi ya kuniibia 5,000 5,000. Hawajaniibia tena. Nimewapa DCM langu, wamemgonga trafiki na mwenyewe nikakamatwa. Nilipopaki wakaniibia vitu vya milioni 4. Maisha yanaendelea. Naishi nao pale nyumbani. Mmoja alikataliwa kwao, anachoma moto nyumba, anapiga wazazi, na nikampeleka Sober House. Changamoto ni matumaini ya Waspain kule Boko, wamemkataa. Mimi nimeishi naye miezi 9 pale nyumbani. Anavaa makoti mawili da kule, anavaa suruali 3, ananuka, lakini maisha yanaendelea. Amepona mpaka nikashangaa. Nilitamani niendelee kuishi naye. Miezi 9 ninaye. Miezi 9 walikuja Wajerumani kutoka Kidugala, walilia machozi. Walisema unawapa nini? Tukiwapenda watu, tukimpenda mtu nasi atatupenda. Maisha yanabadilika. Tunasema nini, tunawaonaje? Bado wanayo thamani. Nimwambia thamani ya mwanadamu haiondolewi kwenye dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia chooni ukiosha iwe 150, inakuwa 500 pale pale. Waziri mkuu amenipa nishani mimi. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ameniruhusu kuandika kitabu hiki. Na mtu akitusaidia kuprint tunagawa bure, wapate elimu vioni, mashuleni na makanisani. Kwa Mungu inawezekana. Naishi nao pale. Mmoja form 5 ametoka Geita. Form 5 amekula bangi skanka, amejisaidia kwenye sahani ya chakula, wamempiga karibu amuue. Wameleta kwangu amepona. Amen. Nimekaa naye wiki, amejisaidia kwenye sahani, wenzao wamemshangilia steering, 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 akaanza kuvua suruali. Amekula bangi ile skanka. Au wanaijua skanka ile kutoka South Africa. Ukiipiga hiyo kama hujui maruerue, utaona joka, utakunja suruali kwenye lami. Huoni mto huo? Mto. Mimi naishi nao na wengine wako nyumbani, tunaishi nao. Ngoja nisome neno. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya mazungumzo ya familia kwa dakika chache tu hapa. Tuondoke mapema, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wanakamati yangu Imma na wengine wote ambao wamehusika kuandaa jambo hili. Lakini niwashukuru wachungaji wa Anglikana, nilikuwa kwake Chaduru asubuhi. Nimshukuru mchungaji Salingo Rufingo, tulisoma wote Bible School 1991 92. Nimshukuru MC Bonge la mtu Handsome Boy, nikushukuru sana. Niwashukuru vyombo vyote vya habari, lakini niwashukuru wachungaji na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao mpo hapa. Niwashukuru Mefada ambao mmewakusanya vijana hawa na mimi nikaja kuonana nao. Niwashukuru sana. Lengo letu kuwatoa huko. Mimi nina mitumba nguo used nawapatia wanauza, kila nguo jelo, kila nguo buku. Maisha yanaendelea, wapate kazi ya kufanya. Lakini niwashukuru pia ninyi nyote ambao mmekuja, mmesikia wito huu mkaja. Hii tunafanya uzinduzi. Amen. Wa jambo hili. Hatupo katika jambo rasmi leo. Leo ni uzinduzi. Lazima tutengeneze jiwe hapa, tutengeneze madhabahu Dodoma, tukatae dawa za kulevya na walagundi. Lazima Mungu afanye jambo jipya Dodoma hii. Kupitia maombi yenu leo ni uzinduzi wapendwa. Ndio maana mnakula karanga na maji. Siku nyingine mtapiga msosi, mtapiga pizza, mtapiga sausage mpaka muelewe. Leo tunafanya uzinduzi. Mmetoa hela yenu kwa ajili ya uzinduzi wapendwa. Amen. Tunatengeneza jiwe hili. Hili jiwe lazima lisonge mbele mara moja kila mwezi. Inawezekana tukakanyaga Dodoma ili Kama ninyi kamati sasa, kamati mama wote mliokuja, tusonge mbele tumuone Mungu anayeweza. Amen. Hata kama tutakula pilau na sausage na pizza, watoto wetu wanaharibika, hakuna maana. Ninafuu tung'ang'ane juu ya watoto wetu watoke kwenye misukosuko, alafu tule bata kwa raha. Kama watoto wetu wanapita kwenye misukosuko, sisi tunakula bata, hiyo sio bata, tunabatuliwa. Unakula bata wakati watoto wala bange, unabatuliwa hiyo. Kwa hiyo leo tumekutana tuzungumze mazungumzo ya familia ya wanandoa. Jioni ya mazungumzo ya familia. Nipe muda mpendwa, kwa dakika chache zitakazotosha utaniambia. MC utanipa muda, tutoke mapema. Kila jambo na kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama from 6. Kila jambo na kiasi. Niliwaambia kule hata chaduru, hata ibada kiasi. Sio tangu asubuhi kwa kanisani haleluya mpaka saa 4 usiku, vitoto vitumbo vimetuna kama amekatika center bolt. Rudi nyumbani kalee watoto, hata kulea watoto ni ibada. Kila jambo kwa kiasi, sawa? Sio unaendelea hapa, tumalize mapema. Bwana asifiwe. Sasa niwaulize wapendwa, hivi Mungu mwanamke mwanamme? Mungu mwanamke mwanamme? Hivi baba ni mwanamke au mwanamme? Tunaanza ibada wakati wengine Waluteri kwa jina la Mungu nani? Baba, mwanamke mwanamme? Yes. Unaweza kuanza ibada kwa jina la Mungu mama? Ukitaka ufukuzwe pale uanze pale, usimame useme kwa jina la Mungu mama, wewe hadi kabla hujamaliza neno la pili haupo pale. Ngoja tuzungumze. Nani aliyetangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamme? Nani ametangulia kuumbwa? Mwanamme. Haya, twende, ushahidi unao. Mwanzo sura ya ngapi? Ya pili mstari wa 27. Akawaumba wote siku moja, au sio? Mwanzo sura ya pili mstari wa 20 ngapi? 22, 23. Mungu akampa usingizi Adamu, akamtoa Eva ubavuni. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Akawaumba wote pamoja. Haijalishi nani ametangulia, wote tuna thamani moja. Wote tumeumbwa na wote tuna matiti, ila amekaa wapi ndio shida. Tuna matiti hatuna? Ila amewekwa sehemu tofauti. Mengine anaonekana na blazia, mengine hayana. Mbona unashangaa? Tuna matiti wote, ila staili ya kuwekwa matiti tofauti. Amen. Mengine anaonekana, mengine anagoma. Mengine ana blazia, mengine ana barakoa. Hayo ndiyo maisha. Wote tuna thamani moja wapendwa. Amen. Haijalishi nani ametangulia, nani hajatangulia. Wote tuna thamani moja machoni pa Mungu. Na niulize, hivi ndoa ni uvumilivu au sio uvumilivu? Uvumilivu. Uvumilivu ni jela, ndoa sio uvumilivu. Ndoa ni furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Uishi kwa furaha na mke wa ujana wako umpendaye kwa furaha. Hivi unaolewa wale wapagani wanasema nenda ukavumilie mwanangu, mimi siendi jela. Tunda la uvumilivu linakuja kwenye mambo yasiyowezekana, kwenye Galatia 5:22, 23. Kwenye mambo yasiyowezekana. Nipo jela, nimesingiziwa, sina jinsi ya kutoka, Mungu anashusha tunda la uvumilivu. Ninaumwa ili nisimwache Mungu nikaenda kwa waganga kienyeji, Mungu anashusha tunda la uvumilivu. Sio mambo ya kawaida, umelewa, umelala nje hapo nikubebe, vumilia, mimi siko prison. Utakomaa mwenyewe, utaingia ndani mwenyewe. Unanitukana mitusi utafikiri uko studio, nivumilie, nenda zako huko. Amen. Maana niliwaambia kuna ndoa nyingine kama studio, tangu wameingia saa 3 jioni watasikia wanaanza zogo kama studio ndani. Ukilala unasukumwa na mgongo, unafaa kulala. Kanisani ndio unaona watu wanasinzia kanisani. Wachungaji tunakemea pepo la usingizi, akalale wapi? Nyumbani studio hapalaliki. Mwache alale. Mnakemea pepo la usingizi kutoka wapi? Nyumbani hakuna nafasi ya kulala. Ukilala unaamsha, ndio nifanya ulala unisikii. Kama studio. Kuna sauti ya chumbani, kuna sauti ya sebleni. Usilete sauti ya sebleni chumbani. Oh, no, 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 no. Chumbani sauti yake maneno hayaishi. Unanidai deni chumbani, deni langu utanilipa lini? Kadai kwa mzee wako huko. Amen. Deni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulifahamiana kwa ajili ya mazungumzo. Yaani mazungumzo ndio msingi wa kwanza wa kuoana au kuolewa. Wa kuoa au kuolewa.
Kwa mazungumzo tumefika mahali nikakubali kumuoa mke wangu. Na kila mtu ukimuuliza mke wake amempata wapi utashangaa. Niliwaambia mimi mke wangu nilimpata hospitali, nimeenda kutibiwa, nilipomwangalia bonge la demu. Nikasema bwana daktari tulia kwanza kidogo. Alinifukuza, ujue wewe mgonjwa au umevuta bangi tu. Yaani wewe unakuja tena kuni approach mimi daktari na ugonjwa umenyamaza. Wengine hapa ukiwauliza wake zao wamewapata wapi utashangaa. Mwingine kwenye msiba nyewe mnalia anapata mke hapo. Wala msiba haumuhusu. Wengine ibadani. Ibadani anaangalia anachungulia bonge la demu hilo. Hayupo ibadani kabisa. Yaani kila mtu angesema mke wake alipompata kwa mara ya kwanza ungeshangaa. Na ule ujasiri wa kumfuata si aliutoa wapi hujui. Yaani ungekumbuka tulikotokea uchumba mtamu kuliko ndoa tusingegombana. Uchumba unakula mate kama juisi ya Bakhresa, bila kupiga mswaki unalamba mate. Leo unasema domo linanuka, kwani wakati ulikuwa usikii? Uchumba mnaongea mpaka hamjui mlianzia wapi mnamalizia wapi. Uchumba mnakumbatiana utafikiri super glue mpaka mtu ananing'inia kama ananyonga bicycle. Leo nipishe nipite, nipishe nipite. Ni tungekumbuka mazungumzo. Na hakuna kitu muhimu duniani. Kwa nini mchungaji unazungumzia ndoa? Ndoa ndiyo kiwanda kilichomleta mwanadamu duniani. Kama kiwanda kibovu kitazaa bidhaa mbovu. So umesikia MC anatangaza mambo yake hapo. Umesikia kila mtu anatangaza jambo lake, anatangaza jambo lililo bora. Anakuambia sisi ndio wa kwanza kuwa na gari zuri. Kama kiwanda kibovu kitazaa bidhaa mbovu. Haya ni matokeo ya kiwanda kilichowaleta duniani. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo tunarudi kwenye habari ya ndoa, tuzungumze juu ya kiwanda, tufanye tathmini. Na siwezi kuzungumza ndoa ni nini. Kwa nini Mungu aliruhusu ndoa? Wakati mwingine huolewi kwa ajili ya kwenda kupata watoto, hata nyawa na watoto akija hajui kama ameolewa. Huolewi kwa ajili ya mahusiano, hata bata ana mahusiano akija hajui kama ana mume wala hana shera wala pete. Unaolewa ili ukafanye nini? Amen. Unaolewa, unaoa ili ufanye nini? Huko hatuwezi kuzungumza. Hatuzungumzi habari ya ndoa ni nini. Kwa nini Mungu ameanzisha ndoa? Ndoa ni wazo la Mungu, sio la mwanadamu. Ndio maana tunazungumza kama wachungaji. Ni wazo la Mungu. Akasema si vema mtu huyu awe peke yake, kwenye Mwanzo 2:18, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hatuhitaji kuzungumza huko. Ukisoma katika Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Peke yako utajikunja na mito kama kambale. Amen. Kwa hiyo hapa tunataka tuzungumze mambo ya mazungumzo, jambo ambalo limetengeneza ndoa. Hata vijana hawaoani mpaka wamezungumza. Huwezi kupata mtu mpaka mzungumze. Sasa tunataka turudi yale mazungumzo ya kwanza yameishia wapi? Unajua mkikutana pale mwanzoni mnaitana majina yote, au sio? Danli, sweetie, baby, mumu, majina yote. Mpaka unamuuliza mtu mzima umelala? Kwani bila wewe mimi silali? Yaani umri unaniuliza umekula? Jamani hayo mambo bado yapo hayapo? Yameishia wapi? Yale tunaulizana umekula? Na ukiwa na mchumba wakati ule unapiga simu mpaka vocha inaisha, ta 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 inaisha, umwambii imeisha, unaona aibu, unakopa nyota 149 reli nyota. Unakomaa, unasema mtandao ushakopa tayari. Unampa 50,000 unajifanya ndogo, kumbe umebaki na buku, chukua kidogo tu. 50 kidogo, mfukoni umebaki na buku ujue. Leo imekuwa ngumu. Leo tangu asubuhi mpaka jioni hakuna kupigiana simu, hakuna kuulizana. Uchumba umechukua miaka 5 kama unasomea udaktari. Hata akipiga umemsahau. Jumbe zinazoingia utafikiri jumbe ya mume wako kumbe au mke wako, ukichungulia simu unakuta wakishua. Wakishua mie tena. Au cheza mchongo, cheza mchongo. Au bado pointi 2 utapata milioni 50. Kampe babu yako huko milioni 50. Mimi hata hela sina, unanichanganya. Kwa hiyo mazungumzo yaliishia wapi? Na niwaulize, nani aanzishe mazungumzo kwenye ndoa kati ya mwanamke na mwanamume? Nani aanzishe?
Jamani, tujibizane hapa, sio kanisani. Kanisani uulizi swali, unahubiriwa, ukiwamaliza wanasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, huna unaenda, utaipata Jumapili ijayo. Hapa sio kanisani. Nani aanzishe mazungumzo kwenye ndoa? Mwanamme na mwanamke, nani aanzishe? Ngoja tusome Biblia. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23. Mwanzo 2:23. Biblia inasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Adamu alipopigwa usingizi na Mungu, Mungu akatoa kwenye ubavu wake, akatoa ubavu mmoja akamfinyanga Eva. Adamu alipoamka ndio mtu wa kwanza kuanzisha mazungumzo. Kwenye Mwanzo 2:23, huu ni utenzi. Wanawake wanatamani waume zao waanzishe mazungumzo ya safari ya maisha. Wanawake wanatamani wachumba zao waanzishe mazungumzo kwenye safari ya maisha. Ukinyamaza kimya ni dalili mojawapo mwanamke anajua hapa amesahaulika. Kuna mahali ambapo unazungumza. Na ambao Adamu amesema huu ni utenzi, huu ni wimbo. Anatakiwa mwanamme awe na wimbo wa mke wake kwenye maisha. Unao wimbo? Mimi mke wangu ninao wimbo, hata akikasirika anapeleka domo langu namwimbia, dada Rosi njoo, njoo dada. Hawezi kununa huyu. Amen. Ndio maana dunia, watu wa dunia wajanja wanaimba nyimbo za mapenzi za wapenzi wao, demu wangu shingo kama gorori, si shingo kama nini, nyimbo zao za wapenzi tu. Wanamuigiza Adamu ambaye aliimba kwa mara ya kwanza kwa mke wake. Alipotoka usingizini ni mtu wa kwanza kuanzisha mazungumzo. Toa hata dakika 15. Kukosekana kwa mazungumzo kwenye familia wakati mwingine ndiyo chanzo cha uharibifu. Wapo waliozalisha watoto wakakimbia, wapo waliotelekeza familia, wapo wanaopambana kwenye familia wakatengeneza kizazi cha namna hii. Mimi na familia yangu kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tulikuwa na mazungumzo ya kuponya majeraha ya ndani. Watoto wetu wanatuambia mapungufu yetu na sisi tunawaambia mapungufu yao. Tunasonga mbele kwenye maisha. Nyumba nyingine zimekosa mazungumzo, watu wana mashindano ya kununa. Leo tuanzishe safari ya mazungumzo na familia zetu. Anayetakiwa wa kwanza kuanzisha mazungumzo ni mwanamme. Kwani alianza kumapproach mwenziwe nani? Hey, si ndio alikufuata bwana, nakutaka bwana, nakupenda, nakuzimia. Mwanamke. Na mwanamke akianza hivyo unastuka ujue. Mwanamke aje aseme nakuzimia. Hii balaa lingine hii. Unanizimia tena? Kuzimia neno la kibiblia. Suleiman alipomuoa Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia, alikataa kuolewa. Akaenda kuangalia hekalu la Mfalme Suleiman kwenye mlima Moria, kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 5, Biblia inasema moyo wa Malkia wa Sheba ukamzimia Suleiman. Kumzimia ni neno la kibiblia huyu. Hatuwezi kuoana bila kunizimia, lazima unizimie, ufe kwa ajili yangu. Wale wanaoandikaga na kufa kwa ajili yako, watu wanasema waongo. Nakufa kweli, nazimia. Nani amemwanza? Sasa turudi, Biblia inazungumza vizuri kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Inasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nyumba ambayo haina mazungumzo mazuri, nyumba hiyo inakufa. Hata kama mnazo fedha, hata kama mnayo mali, hata kama kuna mwanamke mzuri wa namna gani. Na niwaambie, uzuri ni mazungumzo. Hips mwanamume anaziona kwa siku 90 tu, anazoea hips. Sura nzuri siku 90 tu. Mnaishi kwa sababu lile pendo la wazimu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Mke na mume ni pendo la wazimu. Hakuna mtu bora duniani kama mke, hakuna mtu bora duniani kama mume. Hayupo duniani. Ndio maana kila mtu anatakiwa awe na mke wake mwenyewe. Ndio maana mke na mume hakuna mtu bora duniani kama hao, hayupo. Ndio maana ikifika jioni unapata wazimu. Unavua nguo zote unatundika pale. Tii sheria bila shuruti. Hakuna cha mchungaji wa kola wala nini. Jioni mwenyewe moja moja unaweka pale. Tii sheria bila, kwa mama yako ufanyi hivyo, kwa baba yako ufanyi mwenyewe jioni moja moja. Wanawake anavaa skin tight, anavaa nguo ya ndani, anavaa si blouse, si vyote anarundika hapo, utafikia anauza mitumba moja moja. Mungu ametupatia kwenye ndoa.
Wewe ukinishangilia baba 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 mchungaji, mke wangu anasema wewe jioni mwenye namjua. Atatii sheria bila shuruti jioni huyo mwenyewe jioni. Moja moja atatundika mwenyewe, atatii sheria bila shuruti. Mungu ametupatia. Na yani ndoa bwana, tungekaa kutafakari tungekuwa paradiso. Yaani jioni mkilala unaweza ukapiga bomu pum, unasema maharage yako Lakini mnaendelea humo humo, mnagaga humo Hakuna cha mchungaji, wote wanapiga bomu pum. Yaani Mungu ametupatia ujue. Yaani mimi nikikaa nafikiria mtu mzima umri huu jioni natii sheria bila shuruti. Hilo linaitwa pendo la wazimu. Ni kichaa sio kichaa wapendwa? Pendo la kichaa. Hapa kila mtu amejivalia vizuri, huna ujanja. Saa moja tu ikifika mwenyewe tii sheria bila shuruti. Na unainama mwenyewe huna habari. Yaani Mungu ametupatia kweli kweli. Kwa hiyo mke na mume hakuna mtu bora duniani kama mke, hakuna mtu bora duniani kama mume. Ili tusonge mbele tunahitaji mazungumzo. Mazungumzo yanatengeneza kustawi. Amen. Nyumba isiyokuwa na mazungumzo inatengeneza uchungu, na uchungu unatengeneza mauti. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi. Kama hakuna mazungumzo, kuna uchungu na mafarakano, usitarajie kufanikiwa. Hamna mazungumzo. Mazungumzo ndio yanayotengeneza kufanikiwa. Hata hao wanaorusha ndege za kivita Ukraine na Russia, kwa siku moja watakaa kwenye kiti na meza. Kiti na meza ndio silaha kubwa duniani. Ukikataa mazungumzo, hata kama mna fedha hamtasonga mbele. Msingi wa kuoana kwenu ni mazungumzo yaliyotengeneza mahusiano. Amen. Ukiona mchumba anakuchumbia binti mwezi mzima hakupigii simu, muache. Muache. Mchumba anabembelezwa hata usiku wa manane, umelala bado. Mnapiga simu mpaka mnaambia nazima wewe, ngoja nizime mimi, mnaanza tena. Hujazima? Si umesema zima? Hujazima bado. Chaji inaisha, ngoja nichomeke. Nachomeka chaji haishi, simu inakuwa utafikiri yuko kwenye kibanda cha Voda. Inaendelea kupigwa tu. Wakati mimi namchumbia mke wangu kulikuwa na landline, hakuna simu hizi. Pale kazini walikuwa wanaweka password ili bili isiwe kubwa. Kila wakati napiga, hello, mke wangu mtu wa Njombe, nilikuwa nasikia kisauti kama Mfaransa. Hale. Leo naisikia sauti ya Kamwene. Mungu aturudishie mazungumzo yetu ya awali wapendwa. Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza? Amen. Yale mazungumzo yako wapi? Pakiwa hakuna mazungumzo kunatengeneza uchungu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likawaharibu wengi. Ndoa ambayo haina mazungumzo, roho ya uchungu inatokea. Ikishatokea roho ya uchungu, kunatokea magomvi na mafarakano. Hakuna mazungumzo ya maendeleo, hakuna kustawi. Watu wanaishi kwenye ndoa kama wako prison. Kila mtu ananuna, ndio kuna mashindano ya kununa. Kadhalika enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Amen. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Mtu mmoja aliniambia mke wangu amenuna mchungaji, wiki ya pili ananuna wala anisalimii. Nikamwambia uwe na akili, huhitaji maombi, utaombewa mpaka upate kipara. Utawekewa mikono, njoo nikufundisha akili. Nikamwambia kesho ukienda kazini badilisha suruali, huku peleka nyuma, huku peleka mbele. Akasema nikamwambia hiyo ndio akili. Utanipa na hela, nakupa akili, sio maombi tu. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Tunahitaji akili kuliko maombi wakati mwingine. Amen. Nikamwambia haya, geuza suruali. Alafu kesho kiatu kimoja vaa na soksi, mguu mmoja vaa soksi tupu. Chomekea koti. Jamaa akafanya hivyo, mke wake anamchungulia kwenye shuka pale. Hamna mazungumzo wiki ya pili. Alipopiga hatua ya kwanza tukwenda kazini, mke wake sasa, wewe baba fulani vipi? Jamaa akasema unanichanganya. Akaanza kulia, napata kichaa. Mke wake akamkumbatia, mke wangu anachanganyikiwa, mume wangu anakuwa kichaa. Wakabusiana, am am am, wakaenda theater wakapiga mbili, mwepesi anakwenda choo. Tumia bongo mpendwa, amen. Mfahamu mkeo chombo gani, mfahamu mumeo chombo gani.
Kwenye psychology kuna makundi manne, kwenye Bible kuna makundi manne ya watu. Amen. Jua mtu wako ni chombo gani, tumia bongo. Huyo mwanamke atanishindaje mimi? Ameletwa kwao na wigi na maparachichi na lipstick, amebwagwa kwangu. Huyo mgeni ataelewa tu. Amen. Amen. Kama hakuna mazungumzo kunatengenezeka uchungu. Anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ule mstari wa kwanza anasema ulimi safi ni mti wa uzima. Jawabu la upole hugeuza hasira. Neno liumizalo huchochea ghadhabu. Maneno. Watu wanakwazana, wanaharibu kwa maneno. Mtu amejikwaa utasikia huoni, ningeona ningejikwaa. Kitu fulani kiko wapi? Kwa nini wewe ukione? Ningekiona ningeuliza. Yaani maneno mabaya. Hakuna mazungumzo ya amani, ya kustawi. Kama hakuna mazungumzo usitarajie ndoa hiyo kustawi. Hata taasisi wanakaa wanazungumza. Hata biashara wanazungumza. Tunahitaji mazungumzo wapendwa. Uharibifu wa watoto wetu hawa, hakuna mazungumzo ya pamoja. Kila mtu anaendelea na jambo zake. Kuna aina nne za malezi. Kuna malezi ya kiimla, kuna malezi terekezi, kuna malezi uhuru, kuna malezi shirikishi. Amen. Mazungumzo. Mstari wa 4 kwenye Mithali sura ya 15 anazungumza, anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nikupende, nikujali, una vineno kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi na kufuta moyoni. Saa zote kwa wewe umetoka wapi? Moyoni na kufuta pole pole, mna vineno. Amen. Kila wakati wewe. Na niwaambie, mwanamke anataka kusikilizwa kila wakati. Ndoa ina vipindi vitatu, sizungumzi leo. Hakuna mtu anataka kusikilizwa kama mwanamke, msikilize. Hakuna swali la kipumbavu la mwanamke niliwaambia. Hata kama wote mko ndani atakuuliza napita nje, mwambie kibaka wewe. Wote mko ndani hujui. Mwanamke atakuuliza kiatu hicho cheusi, anakiona cheusi, mwambie ndio. Umerudi una njaa, una njaa, mwambie ndio. Usimwambie mbona nimerudi, ndio. Na mwanamume anahitaji heshima, usimpazie sauti kali mwanamume. Hiyo ndio sumu kubwa. Wanaume wengi wamekimbia nyumbani, sauti kali. Sisi ni watoto ujue. Amen. Ndio mtoto wako wa kwanza. Ulimi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anajua mimi nimecheza boxing Simba Boxing Club, nimenyoa chuba mchikichini bodybuilding, nimetoroka kwenda Congo, nimetoka kwenda South Africa, nimetoka kwenda Zambia, nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite. Hakuna maisha ambayo siyajui mimi. Nimechukuliwa na mchungaji nikalelewa. Najua prison, najua nje. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja jambazi Cisco. Yeye anatafuta fedha katili mno, lakini fedha yote anapeleka Kinondoni kwa mwanamke mwembamba, utafikia ataanguka leo. Ukimuuliza Cisco nini, anasema ana ulimi mtamu. Anasalimisha bunduki na hela yote. Amen. Mazungumzo. Yale mazungumzo ya kwanza yako wapi? Mkinyamaza mtatengeneza kizazi cha hatari. Tunahitaji turudishe mazungumzo. Anaandika kwenye Mithali sura ya 16 ule mstari wa 21, Suleiman profesa wa kuoa, wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mwanamke mmoja anakutoa mafua. Unaenda kulilia bafuni. Nilimwambia hata wanaume warefu wanalia bafuni. Mwanamke huyu bibi. Akitoka macho mekundu nini sabuni, kumbe ametoka kulia. Huna sababu ya kulia. Amen. Songa mbele. Anaandika maneno matamu huongeza elimu. Maneno matamu yanaongeza ufahamu. Anaandika kwenye Mithali sura ya 16 ule mstari wa 24, neno lipendezalo ni kama asali. Mungu ameumba asali katika ndimi zetu. Anasema Paulo kwa Kolosai sura ya 3 mstari wa 19, maneno yenu yakolee munyu. Tafsiri ya munyu ni chumvi. Wachungaji wanajua thamani ya chumvi, ilipimwa kama dhahabu miaka ya nyuma. Maneno yawe na chumvi, yawe na munyu nyumbani. Sawa wapendwa? Yes. Maneno yetu yakolee munyu. Chumvi ilikuwa na kazi tatu kwa Wapalestina. Kazi ya kwanza, kufanya vitu visioze. Nyumba nyingine zimeoza kabisa kwa maneno. Wapo tu lakini maneno. Hata kumtambulisha mkewe mtu aseme huyu mke wangu, anasema huyu mwenzangu, mwenzio unaimba naye kwaya. Mwenzangu au mwenzangu. Zamani ulikuwa majina yote mazuri, darling, sweetie, baby, momo, sugar, leo naitwa mkangafu. Mkangafu mimi. Yaani ungejua majina unaitwa nyumbani, ungekimbia ujue. Ukiingia tu mama na watoto wake wanasema huyo karudi kitasa huyo. Ukirudi wewe mama kama msemaji sana anasema studio imerudi hiyo.
Iache iseme mimi nalala tu. Unalijua jina unaloitwa Salingo? Unajua jina unaloitwa mzee? Sasa hivi jina gani unaitwa? Huyu mwenzangu, sio mme wangu tena. Na utasikia mtu anasema mwanamme huyu. Zamani alikuwa anakuita baby, leo mwanamme huyu. Hulijui jina unaloitwa. Maneno matamu ni kama asali. Anaandika kwenye Zaburi ya 10 mstari wa 7, vinywa vyao vimejaa laana. Kuna nyumba zimejaa laana. Na mwanamke hawezi kusahau neno hata kama la utani hasahau. Yaani hata ukimtania hivi hasahau. Umwambie tu wewe mwanamke gani, anakumbuka. Sisi watu tunasahau. Mungu atusaidie wapendwa, maneno yetu yakolee munyu. Sisi watu waone kama chumvi ya dunia. Amen. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Turudishe mazungumzo nyumbani. Yale yaliyokufa nyumbani katika jina la Yesu yarudi. Tukirudisha mazungumzo, watoto wetu watapona. Amen. Inawezekana. Hakuna tumekwazana. Watu wanatamani kununa muda mrefu. Haiwezekani. Yupo Mungu aliyetuumba, anahitaji ndoa ya furaha, ndoa ya amani. Hatuishi jana, tunaishi leo. Hata kama jana tumekwazana, leo hatujakwazana. Ndio maana niliwaambia hata kule kanisani, wauza mitumba na wapenda kweli, wao wanaishi leo. Kila siku utasikia ya leo leo, mari mpya ya leo leo. Jana zimeuzwa. Kesho mnamsikia naimba zile zile za leo leo, mari mpya za leo leo, kila siku za leo leo. Zilizobaki tena kesho za leo leo, hasemi za jana jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Amen. Wauza sambusa barabarani za moto moto, za leo leo, kumbe za juzi. Nipe mbili, unang'ata pupu chatema kauza. Tunahitaji ndoa ya leo leo katika jina la Yesu. Tunahitaji uchumba wa leo leo. Hatuishi jana. Anaandika Ayubu sura ya 9 mstari wa 27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Amen. Tunahitaji maisha ya leo. Hata kama unapita kwenye changamoto, mwambie Mungu arudishe mazungumzo ya familia yenu. Na inawezekana. Ni kwa mazungumzo tu tutapona. Na usikatae mazungumzo. Kuna watu ukiita semina ya ndoa hawaji. Wanafikiri wanaenda kusutwa. Tunakutana tuzungumze. Hakuna mwenye ndoa ambayo iko salama, hayupo. Mungu anatupa ujasiri wa kusonga mbele, anatupa maarifa. Ukiona ndoa yako inaenda mteremko, haina misukosuko, basi usijue shetani mchumba wako au shemeji yako. Haya ni maisha hayo. Misukosuko ipo, lakini lazima tushinde. Amen. Tuseme na watoto wetu ushoga umesonga mbele, tukae tuseme nao. Tuseme na watoto wetu usagaji mkubwa duniani. Tuseme na watoto wetu kutumia madawa ya kulevya. Tusinyamaze, tuzungumze nao. Tuwaruhusu wajieleze kwetu. Jana amenipigia simu jamaa mmoja amekaa jela kwa ajili ya dawa za kulevya miaka 9. Ametoka anatamani kujiua. Amerudi nyumbani, mke hamjali. Nikamwambia mke huyo alikuwa kama mjane, alitengeneza safari yake ya maisha, nenda naye polepole. Amenipigia simu jana anasema anajiua. Miaka 9 prison. Amerudi hamuelewi mke. Lakini tunazungumza. Hakuna jambo jipya duniani. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Amen. Na ukuitwa pale kuzaa watoto. No, kwenye ndoa ukuenda kuzaa watoto. Watoto watanyaua nao. Hukwenda kwa ajili ya mahusiano. Hata jogoo profesa wa kuoa na mahusiano. Umeitwa pale kutamka neno jema kwenye familia, neno la uumbaji kwa safari ya maisha ya watoto wako na mume wako, kwa safari ya maisha ya kustawi. Msitarajie kufanikiwa kama hakuna mazungumzo, kama hakuna amani. Mtapiga mark time mpaka mtazeeka. Msitarajie kufanikiwa. Tutafanikiwa kwa milango ya mazungumzo. Amen. Mungu atabariki mahali penye amani na penye furaha, penye huzuni na uchungu hamtapokea baraka. Na Mungu awabariki, airudishe amani yenu, arudishe mazungumzo yenu, arudishe furaha yenu. Ndoa ni furaha. Mwambie jirani yako, ndoa ni furaha. Ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Nenda jela. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Tutakutana siku nyingine. Leo tumefanya uzinduzi, tutakutana siku nyingine. Natamani tuondoke mapema wapendwa. Leo ni uzinduzi. Amen. Amen. Tuna dakika chache sana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Inawezekana wanapita kwenye changamoto, wengine wamesingiziana kwenye ndoa, wengine wameneneana maneno mabaya, wengine wameneneana maneno ya uchungu, wamewekwa kwenye vikao vya kusutwa, Bwana. Wengine hawazungumzi hata na watoto wao. Hakuna muda wa mazungumzo. Tunahitaji hata dakika 15 za mazungumzo kwa ajili yetu na watoto wetu, ili tuwaponye Maana msingi wa ndoa yetu ulianzishwa na mazungumzo. Pale ambapo tumeanza kuzungumza awali kabisa, rudisha mazungumzo kwenye ndoa hii. Yale mazungumzo ambayo yamekufa yarudishe. Uchumba ambao mazungumzo yamekufa yarudishe. Tunakataa roho ya machozi juu yao. Tunakataa roho ya mafarakano na mazungumzo ya kukwaza na ya uchungu na maneno ya laana. Vinywa vyetu visijae laana, vitakase kwa kaa la moto. E Bwana, weka mgojezi kwenye milango ya midomo yetu, kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 141 mstari wa 3. E Mungu wa mbingu na nchi, kama ulivyosema kwa Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6, usiruhusu kinywa chako kikupotoshe. Tunakamata vinywa hivi vinanonena mabaya na mapotofu, vinalolani watoto, vinaotamka matusi na maneno mabaya. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunahitaji vinywa vinavyobariki. Kuanzia leo tutangaziane baraka na neema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuombee. Wanaokwenda kwenye nyumba ndogo wasipate amani, wakang'atane badala ya kubusiana. Toka nyumba ndogo kwa jina la Yesu. Tunakataa hivyo vidumu na vigorofa kwa damu ya Yesu. Wanaonuna kama mashindano ya kununa, kunjua uso wako. Usikae kwenye ndoa umekunja uso kama umelamba ndimu. Toka we kwa jina la Yesu. Nguvu za kimbingu zikatembee nasi. Roho Mtakatifu tuombee. Neema yako iwe pamoja nasi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuponye, waponye na watoto wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki wapendwa wangu. Tunatamani kumaliza mapema. Naomba uketi. Tutakutana tena siku nyingine, tutazungumza mengi. Leo ni